Maumivu makubwa aliyoyasababisha Alikiba kwa huyu mrembo ndiyo gumzo na stori ambazo zinaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii sasa hivi. Wengine wanauliza hali ya Bi Amina ipoje mpaka sasa hivi baada ya huyu mrembo kuzungumza kwa hisia nzito maumivu ambayo yamesababishwa na msanii Alikiba. Mimi ninachokifahamu hapa duniani, Waswahili na wataalamu wa mambo wanasema dunia haijai kuwa na siri milele hata mara moja. Siri huwa zipo tu, lakini mwisho wa siku kila kitu hufikia mwisho. Moja kati ya jambo ambalo utakubaliana na mimi, watu wengi tumekuwa tukiamini kama Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wapo cool sana, hana matukio kabisa, lakini ni jamaa ambaye pia kama utamchunguza deeply ana vitu vyake hivi ambavyo vikifika kwenye media huwa ni moto kweli kweli. Ni kama tu hii ambayo ameitoa huyu bidada akieleza kwa uchungu kile ambacho Alikiba alikifanya kwenye maisha yake. Kubwa zaidi, wao walikuwa na mahusiano na hiyo time anasema Alikiba alimdanganya kwamba ndoa yake yeye na Amina imevunjika. Bwana bwana. Nisome ama nikupitishe tu kwenye huu ujumbe at least uelewe kile ambacho bidada anakilalamikia kwa King Kiba kwamba alimfanyia kama fedhea hivi kwenye maisha yake. Bana, ndoa ya mrembo Amina nafikiri changamoto zitakuwa nyingi sana. Bana, wakati nakujuza hile ambalo amelizungumza huu mrembo na kutana na huu ujumbe hapa. Kalisa bana ametia neno pia kwenye hii interview ambayo ameifanya huyu mrembo, ambapo amesema muulizeni na mimi niongee. Kama unavyomjua Kalisa bana, alivuruga pia hali ya hewa kwa Feima. Huyu ni mkewe, mwanamke wa Rayvanny, ambapo Kalisa pia alisema nitazungumza vile video na picha za utupu ambazo amekuwa akinitumia. Warembo wengi sana hapa Tanzania nafikiri wamekuwa wakimtaka Kalisa kimapenzi, mpaka Zari the Boss Lady alitajwa humo ndani. Jamaa ambaye amekuwa akishare picha zake za body na nini, mambo ya jimu hayo bwana, mtu wa gym, si ndio? Adi Shamtinjora anasema shida mademu mlio wengi mnapenda mteremko, pesa mbaya. Wewe sema ukweli, ulifata pesa bro. Alivyoona micharazo aka kuweka pembeni kabla malengo yako hayajatimia, then si ulijua huyo ni mume wa mtu. Mkitongozwa na wahuni wanaowapenda time, mnafosi na kuona sio type yenu. Siku zote hunogeshwa na uongo ili mkubali wanaosema ukweli, mnawaona waongo. Huyo ni moja kati ya mashabiki na huo ndio ujumbe wake yeye aliyoutoa. Nafikiri kama umeng'amua basi utakuwa umeng'amua za kutosha. Bidada anasema baada ya kurudi Tanzania, official Alikiba aliniambia ndoa yake imevunjika. Baada ya hapo tukazama penzini, ila alichonifanyia ni dharau na kejeli, iliniuma sana. Nimeona niseme hadharani ili iwe fundisho wasanii wakubwa wasitumie umaarufu wao vibaya. Bidada anasema Alikiba alimwahidi vitu vingi sana wakati wanaingia penzini. Moja kati ya jambo kubwa alomwahidi ni yeye kufanya naye kazi pamoja kwenye muziki wake. Nimewahi sema pia ni ngumu kuelewa vitu vya Alikiba kama hautomfuatilia in deeply. Sijui kama unanielewa. Alikiba ni mtu ambaye ukifuatilia hivi juu juu utachoka sana. Ni mtu ambaye ana vitu vyake bwana. King Kiba mwenyewe anajiitaga hivyo bwana. Nina ujumbe fulani hivi hapa. Huyu ni shabiki wa Alikiba, aliandika mrefu kidogo. Hebu nipite nao kwa faida yako. Nafikiri huu ndo tutafunga nao kwa sababu jamaa ameandika vitu vingi. Nisikilize tu kwa sababu sitakuwa na muda wa kurudia. Huyu jamaa anaitwa Makoba Zedoni, anasema kumchafua mmoja ili mwingine awe msafi sio sawa. Siku zote kwenye kesi akiwa mtu mmoja lazima apate ushindi. Ndio maana mahakamani inaposomwa kesi lazima awepo mshtakiwa na mshitakiwa au wakili wake. Nilichogundua hata huyu dada akumpenda Alikiba for real love, ila aliingia kwenye mahusiano kwa target ya kujitafuta kisanaa au kimaisha, then jambo lake then jambo lake lilivyobuma ndio anakuja huku kwenye media. Da, inaweza kuwa na ukweli nafikiri, sio vitu vya kupinga. Anasema aje kujipoza na kumchafua mtu, sio wewe dada tu ndio umekutana na mkasa huo. Shukuru wewe kama hujapewa mimba na ukimwi. Kuna wenzio walitaka kuwa mastaa kupitia muziki na wameliwa na wasanii wengine wamechafuliwa, wametiwa na mimba, wengine ukimwi. Hata hawa wanawake wasanii waliosimama kwenye industry ya muziki msiwaone hivi, washaliwa sana hadi na ma DJs. Da, sijataka Pepesa sana macho kwa sababu nimetaka ufikiwe na kile alichokiandika. Anasema ma DJs, ma producer hadi video director, wasanii nyinyi kwenye vifua zao, wasanii wengi kwenye vifua zao, jiulizeni kwa nini JD alijiita komando kutokana na kukataa kunyonywa kimaslahi na kukataa rushwa ya ngono ili mambo yake yaende, na alikomaa hadi akatoboa hapo alipo. Pole dada, kuna watu wana elimu zao na vyeti vyao walitoa rushwa ya ngono na kazi hawajapata. Wengine hadi waliwe na mabosi ndio wapate kazi ya usekretari. Itoshe kusema iwe funzo kwenu, ila sio mbaya. Hata huyo diva anayekuhoji kasha tembea sana na Alikiba na alitaka ndoa akaikosa. Ipo hivi kwenye hii dunia kuna waume wa maisha yenu amuwataki, mnaenda kuwavamia watu, matokeo yake ndio hayo. Usikute dada ulikuwa na boyfriend wako fresh tu, ila ukamzingua, ukamletea vituko na ukampiga matukio eti kwa sababu ya Alikiba. Pole sana. One way. Ni mwisho wa kumnukuu bandugu. Mimi ni Samba, hii ni Hot Chamber kwa maana ya SMBA. See you next time.